Mwanamume mmoja kutoka kijiji cha Kipsarwet katika wodi ya Rongena Manaret iliyoko eneo bunge la Sotik, kaunti ya Bomet, anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Chebilat kwa madai ya kumuua mwanawe. Kulingana na wakazi, baba huyo Hilary B anadaiwa kumpiga mwanawe wa miaka 12 Emmanuel Kimutai vibaya hadi akaaga dunia. Mwanamume huyo aliokolewa na maafisa wa polisi kutoka Riondonyi, eneo bunge la Borabu, kaunti ya Nyamira, alipokuwa anapigwa na umma. Kwa sasa uchunguzi unaendelea kabla ya yeye kufikishwa mahakamani.
Tuko hapa tukikemea jambo ambayo lilifanyika na tunatetea kwamba Emmanuel lazima apate haki yake hata ngawaje amekufa. Watu ambao wanaishi upande huu waliweza kushuhudia kwamba Emmanuel aliweza kuchapwa na kuchukua muda mwingi bila kushughulikiwa kwa hospitali. Pia bila alipelekwa hospitali, maelezo haikuelezeka ya kutosha kwamba yeye alitibiwa vizuri, sababu hakukuwa na ukweli wakati wa kuelezea jambo ambayo ilifanyika. So niko hapa nikusema kwamba sisi hatutakubali kifo ya Emmanuel ambayo ilifanyika kwa njia isiyokubalika.
Ni hali ya matibabu, Emmanuel hakupata matibabu inayostahili na tunahitaji hiyo haki itendeke. Mamake yuko, wazazi wake wapo, na kila ambacho ningeomba kabisa, na sina haya kusema haya, ni kwa sababu unajua uchunguzi haliwezi likafanyika kama kuna watu ambao, kuna pati ambao watu wangestahili wawe ndani sahi. Kuna watu wangestahili wawe ndani ili uchunguzi ifanyike vizuri, na tunataka hiyo kitu ifanyike.
Mwandishi wa habari.